Kwa imani yenu ya kuniamini kuyasimamia haya mashindano. Kwanza nashukuru sana. Lakini la pili niseme tu kwamba mashindano yetu yameenda vizuri kwa ushirikiano mzuri ambao tumeuonyesha, na niombe tu kwamba hii sasa iwe ni chachu. Nilianza na kombe la mashindano ya vitongoji, sasa nimeenda kwenye vilabu. Inawezekana wenzetu wa FAM wakaniangalia hata kusimamia kwenye ligi ya wilaya. Kwa hiyo nawaomba sana tushirikiane na tuonyeshe kwamba yapo mashindano kama nilivyozungumza ya vilabu, na vile vile nimepata tetesi kutakuwa na mashindano ya timu za kata hapo baadaye. Baada ya mashindano ya vilabu, hizi kata zote zitakuwa zinaunda timu za kata kuendelea na mashindano hayo. Kwa hiyo tujiandae, na tunaamini kwamba mwanzo nilizungumza kwamba tunahitaji kata ya Ndagoni mpira uchezwe, na ni kweli mpira sasa hivi unafanyaje? Unachezwa. Kwa hiyo nisichukue muda mwingi kupoteza muda, nimkaribishe mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mafia. Karibu sana, nawe vile vile umkaribishe mgeni wetu aweze kukabidhi zawadi zetu. Asante, karibu.
Michezo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa vitongoji, mwenyekiti wa kamati ya mashindano pamoja na wajumbe wako, ndugu washiriki wa mashindano, timu zote shiriki, asalamu alaykum. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini kikubwa nilichofurahi kwamba mashindano haya yameisha kwa amani. Hivi kuna watu Kilindoni tunawatafuta na polisi wamepiga refa wetu na sisi hatukubali. Michezo sio uhuni. Kama kuna haki yako haijapatikana, tafuta kwa njia ya amani. Kwa hiyo tunawatafuta hawalali makwao, lakini wapongeze kata ya Ndagoni kwa kucheza ligi kwa amani kabisa. Hamjipongezi jamani. Tunaenda kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakapomaliza jamani, ligi daraja la 4 inaanza. Na safari hii atake wale mabingwa wawili au watatu tutafanya mpango jamani, wasafiri nje ya Mafia. Maana imeonekana kila siku ligi inaishia bingwa alafu hawezi kusafiri. Lakini pia tulikuwa na ugeni wa makamu mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa, ametuahidi kwamba tucheze ligi alafu kituo atatuletea hapa Mafia. Kwa hiyo ni jambo kubwa na nimefarijika mwenyekiti kutuahidi kituo kitapigwa hapa Mafia. Kwa hiyo timu zote ambazo zitatakiwa kushiriki manake zitakuja kucheza Kilindoni, ama tutaangalia wapi wataenda kucheza viwanja ambavyo vitachaguliwa vingine. Lakini la mwisho kabisa niwapongeze mabingwa wa leo Simba City. Mheshimiwa mgeni rasmi, Simba City wanacheza kama Yanga bwana. Kama Yanga. Baada ya kusema hao, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe kwa hotuba fupi sana, alafu uweze kuwakabidhi zawadi yako. Michezo oye!
Michezo oye! Faru Dume oye! Simba City oye! Kata ya Ndagoni oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa fahamu wilaya, waheshimiwa wajumbe wa kamati tendaji ya Ramadhani Cup, wachezaji wa Simba City na viongozi wao pamoja na Faru Dume na viongozi wao. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, uzima na usalama, lakini kwa kutujalia jambo letu hili kuanza tukiwa saba na leo hii tunamaliza tukiwa wawili. Hatima yake saa 12 hii tumempata yule mmoja anatakiwa aanze, na wa pili anatakiwa afuate, na watatu anatakiwa afanyeje? Afuate. Naamini wote tumewapata kwa njia njema na njia mzuri bila mizengo. Hivyo basi, kufuatana na muda umekwenda, sitaki kuwa na hotuba nyingi. Cha kwanza kuwapongeza, lakini cha pili na mimi nimeamua niongeze zawadi kufuatana na zile zawadi ambazo hizi zilizotolewa. Nitaongeza zawadi kwanza kabisa, mshindi wa kwanza na mimi nitamchangia pesa taslimu ni shilingi 50,000. Na mshindi wa pili nitamchangia shilingi 30,000. Na mshindi wa tatu nitamchangia 20,000.
Halafu kamati tendaji nitaikabidhi 100,000 kwa ajili ya kazi mzuri ambayo walioifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa FAM, ni kuahidi Ndagoni timu zetu hizi hazijasajili. Ifikapo mwezi wa kwanza timu zote za Ndagoni zitakuwa zimesajili. Na mimi kila timu inayotaka kusajili nitaichangia shilingi 100,000. Watakuja, nitawakabidhi, watakwenda kusajili timu. Tunahitaji kuwa na timu ambazo zenye uwakilishi kule wilayani, sio tunaishia hapa tukatani. Lakini niwaahidi, Ramadhani Cup ya mwakani hatutacheza tukiwa wazi. Huu uwanja tutajengea na vilabu hivi vitapata mapato kupitia mashabiki. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa FAM, kwa sasa nipo tayari kuzikabidhi zawadi hizi kwa sababu muda umeenda, ili mradi kila mtu awahi kurudi nyumbani kwa wakati. Nashukuru sana.
Asante sana mgeni rasmi, naomba benchi sasa. Kapteni nani?
Jamani, habari za saizi? Hongereni kwa mchezo. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, uzima na afya, lakini na kutukutanisha hapa leo kwenye swala hili la Ramadhani Cup. Na mimi nimepata mwaliko kupitia kwa viongozi wa FAM wilaya kuja kuwa mgeni rasmi kwenye ufungaji wa mashindano haya. Lakini nimechelewa kidogo kufika kwa majukumu, tulikuwa Kilongo kwenye kikao, nikasema nitafika ili kwa dakika hata mbili nizungumze na nyinyi. Kwanza niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kuingia kwenye fainali. Lakini la pili niwapongeze timu zote shiriki zilizoshiriki kwenye mchezo wetu huu, tunaanza mpaka leo tunahitimisha. Lakini mimi nimesema ndugu yenu, kijana wenu, rafiki yenu, shemeji yenu, nisema na mimi nije kutoa kwenye mchango wangu kwenye swala hili la michezo kwenye hii kata ya Ndagoni. Nimeamua, nimekuja kukabidhi pesa 100,000 kwa kamati ya ligi. Na hapo hapo nitakabidhi pesa 50,000 kwa mshindi yoyote atakayopatikana. Halafu nitakabidhi pesa taslimu ya shilingi 30,000 kwa mshindi wa pili. Na nitakabidhi pesa taslimu shilingi 20,000 kwa mshindi wa tatu. Ninawatakia mchezo mwema. Mungu awabariki sana. Na mheshimiwa mbunge yupo njiani anakuja kushiriki na ninyi, sio muda mrefu atafika.